Mambo kama mgambo kwa sio kirungu.
Sawa sawa. Bwana, tumekuona bwana maeneo ya Tabata hapa kwenye hoteli yetu hapa tukiwa kizungumza mambo ya harakati ya muziki.
Hoteli ya babangu naitwa Chief Kiumbe.
Hoteli ya baba.
Babangu mimi ndio nakumbuka Chief Kiumbe. Kwa hoteli ya babangu.
Bwana, tumekuona leo mnazungumza mambo ya Masauti Entertainment. Ikoje hii?
Masauti kama entertainment, kama unavyosikia entertainment ni kitu ambacho kinafanya vitu vingi sana. Masauti ina vitu vingi nafanya. Unaona vizuri, Masauti ina biashara, usafirishaji, Kenyan Forward, kuna mambo mengi sana yako bole dada na Masauti Entertainment, Masauti Logistic iko mle ndani. Unaona, kwa hiyo vitu yani kuna vitu vingi ndio maana entertainment.
Unaona pale kuna mwanamuziki anatambulisha pale Masile.
Masile.
Uwezo wako unauonaje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sina shaka naye kwa sababu ninaamini mpaka nyinyi kuja hapa. Sina shaka naye, Mungu mweza. Yuko vizuri na ninaamini anakuja kufanya vizuri na atakuja kusupport na watu pia ambao wenyewe pia nyuma watakuja kumwomba msaada kama sisi ambavyo tumeweza kumsupport.
Wanasema kwamba mwanamuziki huyu ni mwanamuziki ambaye amepoa sana, ndio maana kaita kama nyinyi Dr. Kumbuka, MWIJAKU wote mkafika hapa. Lengo kubwa ni kama kumpa promo kubwa sana, yani kuongea ongea sana. Ikoje hii bwana Kumbuka?
Hapana, kuongea ni ridhaa ya mtu. Wewe umepoa? Nikutafutie ndimu? Wewe utashinda mimi kwa kuongea? Wewe utashinda mimi kwa kuongea? Nijibu, wewe utashinda mimi kwa kuongea? Unaniweza kwa kuongea? Si unaweza mimi kuongea? Kwa maana wewe umepoa pia. Kila mwanadamu Mungu anavyomuumbaji wake anampa kalma yake. Sawa, mimi muongeaji nitakusha kwa muongeaji. Wewe utabaki kila utaweza kunizidi mimi kwa akili, kwa maarifa. Kwa hivyo. Kwa akija japoa, sema kwamba ile hobby kila mtu malezi yake anavyolelewa, lakini yuko vizuri anaongea. Ukisema umepoa ni mtu ambaye tayari hajiwezi kwa chochote yani. Labda ana stroke. Yule mzima wa afya. Kikubwa zaidi sisi tuko hapa kwa sababu ya kumfanya yeye ajihisi naye pia kumsupport. Au si kwamba kaka zangu wanapenda, wanatambua kile ambacho anacho. Hicho.
Bana Dr. Kumbuka, siku hadi siku wasanii wengi wamekuwa wakipata madili ya uambasada, lakini tumeona ukiwa kimya sana kwa upande huo. Vipi, japo hujafikia bei ama
Mimi nafanya kazi na makampuni.
ya, lakini yani hatuoni ile.
Mnataka place? Ya, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo ya 50,000 kama ya MWIJAKU. Sawa. Nimesikia visiposti waganga. Sawa eh? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu ni Kumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana, mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone upate ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndio tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo ni uone, kwa sababu hivi ninavyoongopa kesho nitakuja kusema kwamba misaada nimepata tatizo mtandaoni, naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu, hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Ambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanye biashara wakati mimi nasimama WMC event milioni 5. You know? Nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na wakati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidiwe, mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni mimi nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Ndio. Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela. Asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Inachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Kwa na lolote.
Ukiachana na laba zake za mguuni kama anafunza kitu gani kingine anacho? Na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Germany ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Germany. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Na hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki. Sawa? Kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya. Vile maendeleo yako tu ndio utakuonyesha una hela. Sina unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku haya unajitapa mtandaoni ndio wale wale wakipataga malazi ya vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo. Hela inataka unyenyekevu. Na hata Mungu anavyokupa sehemu anakuwa nini? Mnyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu. Labda hela.
Leo Dr. Kumbuka Bokiposha la ambassador Wasafi kama alivyo MWIJAKU. Vipi kwa upande wako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi nafanya kazi na kampuni zingine ndio maana hawezi. Na hata hicho pia alithubutu lakini sikuweza.
Walikuomba kwa hiyo?
Mimi niombe, kwa nini siombe wakati nina power?
Sasa kwa nini wewe hujaridhia?
Siwezi. Mimi na video, yani ngoja nikwambie kitu moja. Katika watu ambao wanaishi kwa misimamo, mimi naishi sana kwa misimamo yangu. Alafu mimi nasadiki na kuamini kile ambacho moyoni mwangu kipo. Yaani sio mimi unaweza kunipeleka peleka tu, unaona vizuri kama vile nimeona ubaba wa yatima niende ende sehemu tu. No. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinachokwambia Instagram nzima waongeaji wote, hakuna mtu mwenye kujua thamani yake kama mimi. Ndio maana uone hata siku moja nikichokonoa chokonolewa kama vile chemba za choo. Niko hivi hivi. Na ukijileta na kulima, kwa sababu kujilima kwangu sasa mimi nitakupa point. Wote nipige kelele, mimi sikupige kelele, nakupa point zangu hizi mbili. Kutoka pale wewe haja ndogo kubwa zinaongozana. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata mtu mwingine kuniingia mimi huwezi kunikuta, kwa sababu nina misimamo yangu. Siwezi kupewa mimi ambassador wa miezi miwili, miezi mitatu. Unaona vizuri? Mimi wafu unajisifu mbele za watu. Sawa, wewe kakwambieni kapata ambassador miaka mitatu. Yule pale kakaa na mioni yake kaa daktari wa watoto. Muulizeni. Unaona vizuri anaposti mpaka leo.
Jana kwa
Si wa miaka mitatu kwa wajibu. Kwani si yuko mbali? Si yule pale.
Kwa maelekezo ya Diamond
Mimi sitaki huo za mwamwa. Mimi sio za mwamwa wala sio nyanya masalo, mimi za sokoni nyongeza. Kumbuka branding kubwa. Sawa? Kumbuka ametrustiwa na wanawake ulimwengu dunia nzima. Wewe unaniambia mimi nani? Unajua brand kumbuka?
Wanawake wanakukubali.
Wewe angalia tua zangu, amwangalie tua. Angalia tua. Mimi ndio mtu pekee rais wa wanawake wote.
Pisi zote zinakuelewa.
Pisi kali amejikunja kama samaki nguvu, amefanya wote wananielewa mimi.
Jana kwa maelekezo ya Diamond Platnumz amesema kwamba bado Mwijaku yupo katika dili hilo na anampigiaga anampongeza kwamba ana kazi nzuri sana katika promotion.
Sasa usi mgagana upo wale walimkavu. Ona bwana ni. Nyie sikudanganyeni. Huu muda mwingine mafuta tu gari yake anashinda anampigia yule baba anamuomba. Ziki zimemtawala. Akija kwenye kamera kuna ana mipango.
Kumbuka lakini pia umesema wewe ni mtu wa pisi kali zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuanza kujutia kuzaa na Masharafu?
Nani?
Masharafu.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi hata sijielewi elewi yani. Mimi kuna muda nasema kwa nini wewe demu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto unaona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukule au nimezaa suna nani? Kwa sababu mwanamke jamani maskini ya Mungu mimi. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Huwezi kukataa chako. Na Mungu labda ndo alipanga iwe hivyo. Nashukuru.
Siku hadi siku Masharafu anazidi kuongeza vitimbwi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani?
Mimi ndo namwambia viongeze vile vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote anazofanya mimi ndo plan master wake. Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna moja mbili tatu unafanyaje? Na hata apate lili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana kuna moja mbili tatu naambia hapo fanya hivi fanya hivi fanya fanya hivi. Lengo ninachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke, aone kwamba tayari kwamba na mimi na kianzilishi cha kitu. Unaona vizuri, usidharau mapambano ya mtu. Mwache apambane, Mungu anajua kumpeleka wapi.
Lakini hauhisi kama vituko vya Masharafu vitaleta malezi mabaya kwa mwanao?
Amlee yeye mtoto naye mimi sasa na malezi mabaya vipi? Na kati anajua mama yake kama huyu chenga kabisa.
Anaona vituko vya mama.
Sasa anajua mama yake chenga. Shida iko wapi? Sasa anajua kama mamangu amnazo mdozodozo. Anajua mtoto, na bahati nzuri mtoto kwangu mimi anapata misingi na hekima zote. Unaona vizuri? Yeye mwenyewe kumuuliza hata mama mtu mtoto alimwona mara mwisho amjui. Akikaa na mitandao na nyinyi, Yuduba. Muulize wewe mtoto wako, mimi nakupa swali kamuulize mtoto wako mara mwisho ulimuona lini? Mwambie hivi mimi nataka unipostie mtoto wako hapa leo. Hana mamlaka kuja kumuona mtoto kwangu. Sawa? Mtoto atamtafuta mama yake ashafika umri wa miaka mingapi? 18.
Bwana Dr. Kumbuka, wewe ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tungependa kufahamu kutoka kwako, muziki mzuri uko upande gani?
Pande zote muziki upo mzuri. Unaona vizuri, Kiba anafanya muziki mzuri. Inasema mimi ninachoona kinachopishana ni wakati, nyakati. Kuna nyakati zingine mtu mbwambwambwa, hamna kitu. Unaona vizuri kama togo la mkoleni kila mtu anachota. Unaona vizuri, Harmonize anafanya muziki mzuri. Mimi mradi tu naenda na season. Season inavyokwenda ndo muziki unavyokwenda.
Hivi Dr. Kumbuka, ipo siku tutawaona wewe na Dida mkifanya pamoja katika kazi zenu?
Itatokea kama itatokea.
Kwa nini sio sasa hivi?
Haiwezi kwa sasa hivi, kila mtu ana maisha yake. Kama itatokea, kwa nini tufanye kazi? Si mradi mpunga upo. Tunafanya kazi, lakini kama itatokea.
Hakuna tofauti yoyote ambayo itajitokeza hapa kwa upande wa Dida maana tunaona
Hakuna, unaona kama sasa hizi mambo mazuri kabisa, anapiga kazi na mimi napiga kazi. Hasa kwenye mawasiliano hapo hakuna, lakini binafsi kila mtu mimi nafurahi anapiga kazi na mimi naamini napiga kazi. Hata wale watu wanaona kwamba binafsi wana tofauti hawa, wewe unaona kuna tofauti? Kila mtu anapiga kazi yake. Sema tu kuna vidudu.
Ugomvi wenu hasa ulianzia wapi?
Hakuna ugomvi. Ugomvi ni nini? Ugomvi sikupigana. Na kurushana maneno. Hamna ugomvi.
Unazungumziaje ndoa ya Dida iliyoisha juzi kati hapa? Imetokea ghafla lakini watu ikazima ghafla.
Mwenzangu siwezi kuongelea ndoa ya mtu mimi mwenyewe sababu sauti kuja wazangi na yangu itaisha saa 12 jioni leo.
Tuzungumzie issue ya kusupport muziki. Umekuwa ukimsupport Harmonize.
Unampenda Harmonize,
Siku zote unapokuwa unamsupport mtu kuna kuwa baadaye kuna manufaa. Labda kwa upande wako, kwa huu muda ambao ulimsupport Harmonize, manufaa gani ambayo ulipata na unaweza kushare na mashabiki na watazamaji waweze kusikia?
Yaani mimi nipate manufaa kupitia yeye?
Yaani watazamaji wasikie.
Ndio nauza kupitia yeye.
upate manufaa
Hapana, yeye ndio kapata manufaa kupitia mimi bwana.
Ndio unaomba kuwaza kuwa chawa.
Siwezi kuwa chawa. Kwa hiyo chawa. Ngoja nikwambie dadangu, chawa ni nani? Chawa unavyojua ni ni nani? Kwa nini iwe chawa? Nina mikono miti mirefu. Ushaenda kule nili ile Ocean Road, watu wanavyopiga mionzi ya kansa. Why not niwe chawa? Nina mikono, nina akili, napendwa na watu, ninaweza kujituma, nina branding, nina Instagram. Hivi nyinyi mshakukaa chini kufikiria Instagram ni zaidi ya maisha yako? Mshakufikiria kwa kitu nyinyi? Mnachukulia kitu poa. Ndio maana akaunti zetu zikiibiwa watu tunalia misiba maturubai majumbani kwetu. Instagram yako tu wewe hapo ulipo, naomba nikwambieni, msianze kuhangaika. Instagram yako tu kama utaitengeneza vizuri, we shida maisha yako hakuna, ufanye kazi, unalala, we kuwa ni online tu 24 hours, account hiyo active, maisha yanaenda. Unajua nyinyi Instagram ni zaidi ya maisha nyinyi. Mnaongea kitu.
Kwa hiyo unawazungumziaje wanaume ambao sasa hivi wanajisifu wao ni machawa?
Mwache, ndio nikwambia ipo siku ataitwa kalale zamu. Si nimekwambia? Chawa ni unapenda vizuri. Unajua mwanzo alitolewa wapi? Utaambiwa naomba uraia na wakati wewe Mtanzania utakuwa raia wa Kenya. Utajiuliza.
Hapana.
Okay. Utofauti wa Dr. Kumbuka na watu wengine ambao tunaongelea hapa upo wapi?
Kujituma. Kujituma, kuhakikisha kwamba napambania ndoto zangu, na mimi sio kupambania ndoto zangu. Sasa mimi ndoto zangu nishazitimiza. Napambania ndoto za familia yangu nyuma, ili kesho na kesho kutwa wao usiniandike vibaya ninapokuwa nimelala kwenye sanduku langu. Sawa.
Nini ambacho kinapelekea watu kuwa machawa?
Tamaa na kutaka yani unataka umlingishie mtu fulani niko karibu na Diamond. Ndio hicho kinachowaponza tu. Nataka nimlingishie niko na Alikiba. Nataka nimlingishie. Haya maisha sio hivyo. Yule mwenzo alipambana, alikuwa iko pale. Ukatazwi kusupport. Chawa sio ubaya. Ubaya kwamba kumuongelea mtu kuvuka nini? Mipaka. Muongelee kwa mapenzi. Tunaona mimi nampenda, okay, nampenda Harmonize. Unajua Harmonize anafanya hivi, lakini nisimuue Diamond. Nieleze hisia zangu, sio kumuua Diamond, sio kumuua Alikiba. Mimi nieleze kwamba mimi nampenda Harmonize kwa kitu anachofanya 1 2 3. Si ndo mzalendo, sio kwa kitu kingine. Hicho.
Tumalizie la mwisho Dr. Kumbuka, Diamond Pressure.